Mwa mambo ambayo hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imeyafanikisha ilikuwa ni kutengeza jamii yenye mshikamano, yenye kupendana, iliyokuwa madhubuti katika mji wa Madina. Mshikamano huu haukuja sudfa wala haukutokea tu, bali ulitengezwa na kuundwa na kujengwa. Lakini pia wakati unajengwa, nyuma yake kulikuwa hakuna wengi wenye kuja kuuvunja, kwa sababu tabia ya ujenzi unapoendelea kujengwa na wakawa wengine baada ya mjenzi kuondoka, wao wanakuja kuvunja, unakuwa hautimii. Ndio msemaji mmoja akasema, mata yablughu albunyanu yawman tamamahu idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Hili jengo litafika lini timilifu yake kama we unajenga, ukiondoka tu mwingine anakuja kubomoa. Lazima kuwe na ushirikiano mkubwa katika jamii, katika kitu wanachokijenga, ili waje wafurahie wote matunda yao. Katika kujenga jamii hiyo iliyokuwa na upendo na mshikamano, Mtume sallallahu alayhi wasallam alirakiz sana katika jambo la mtu kutumia vizuri ulimi wake. Zipo hadithi nyingi na aya nyingi alizozifunza na kufundisha umma juu ya namna gani mtu atadhibiti ulimi wake na atautumia vizuri ulimi wake. Tutosheke tu na hadithi moja ambayo Mtume aliwaambia Waislamu, ili uwe Muislamu wa kweli aliyetambuliwa na dini hiyo, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa hakika mzuri wa kweli ni yule ambaye wenzake wote katika jamii anayoishi watapata salama na watasalimika naye kutokamana na shari za ulimi wake na mkono wake. Kama jamii unayoishi pamoja nao haijasalimika na ulimi wako na mkono wako, basi jipige tathmini upya Uislamu wako, kwa sababu Mtume anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Waislamu wenzako, jamii yako, watu unaoishi nao wasalimike nawe kutokana na shari za ulimi wako. Kwa nini imetajwa ulimi? Kwa sababu mwenyekiti, mjumbe, kiongozi yeyote ambaye anasababisha hizi fitna zote kuenea katika hii dunia, basi kiongozi wake ni huu ulimi. Na ndio maana Mtume akasema katika hadithi, idha asbaha al-insanu, mwanadamu akishapambaukiwa tu, fa innal a'dha'a kullaha, viungo vyote huwa vinasimama kidete, vinazungumza na ulimi, vinamwambia ayuha lisan, ewe ulimi, ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu sana, tuhurumie sisi. Fa innama nahnu bika, sisi sote tunakutizama wewe, kwa hiyo wewe ndo kiongozi. Fa in istaqamta istaqamna, wewe ulimi ukienda sawa sote tutakwenda sawa. Wa in iwajajta wajajna, na ukienda kombo wewe sote tutaharibikiwa. Kwa hiyo ulimi huu ulipojulikana kwamba ndio kiongozi, ndio mwenyekiti wa viungo vyote katika mwili wa mwanadamu, basi Mtume akawa anatoa maelezo mengi sana juu ya kuudhibiti ulimi huu ambao ndio unaoleta fitna katika jamii. Watu wa zamani waliwahi kusema lisanuk hisanuk, ulimi wako ndio farasi wako, ndio kipando chako, ndio gari yako, ndio usafiri wako. In suntahu swanak, ulimi wako ukuihifadhi, ukikinga ulimi, ukidhibiti ulimi, swanak, nawe utakuhifadhi, nawe utakukinga, utakudhibiti. Wa in khuntahu khanak, Na huo ulimi ukiufanyia khiana, ukiukhini, utakukhini nawe. Mada yangu niliyopewa ni pana mno. Fitna imetajwa zaidi ya mara 50 katika Qur'ani, katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ina tafsiri mbalimbali ikitajwa fitna. Kuna fitna maana ya adhabu, kuna fitna maana ya ushirikina, kuna fitna maana ya mauaji, kuna fitna maana ya kutoa udhuru, kuna fitna mpaka mwenda wazimu pia, biayikumul maftun, ni mwenda wazimu, ni fitna. Hivi vyote vimetajwa, lakini fitna niliyoashiriwa mimi niizungumze katika muhadhara ni ile fitna urfi tunayoijua katika mujtamaa wetu, fitna ya majungu, umbea, usabasi, uchonganishaji na kuendelea. Hii ndiyo fitna niliyopewa mimi niizungumze. Lakini mbali na hiyo majina yote na tafsiri ya fitna, pia huwa nawasikia wanawake huwa wana mafuta mazuri wanapaka. Nilipouliza jina lake nikamwambia inaitwa fitna. Lakini fitna inaweza ikawa zaidi ya hayo tuliyoyataja. Yuko bwana mmoja mtaani kwake alisikia kuna mwanamke anaitwa Fitna, akasema huyu atakuwa mrembo sana. Akaenda akamposa bila kumuona, akaambia kamuone, akasema nimetosheka na jina tu linatosha. Alipokwenda kumuoa, alipoingia ndani akaikuta ni fitna kweli. Maana alimsubiri amelala, akanyatia, akachukua nguo zake akaondoka. Mama mkwe akamuuliza, baba, unakwenda wapi? Ndo kwanza umeingia harusi. Akamwambia nimepata safari ya ghafla. Akamuuliza, wal fitna, mbona fitna umchukui kwenda naye? Akasema al fitnatu naimatun la'ana Allahu man aiqadhaha. Fitna imelala, fitna imelala, atakayeamsha alaaniwe. Si fitna ambazo zimeweza kudestroy au kuangamiza na kuvuruga umoja, zote zimeletwa na ndimi zetu. Na ndio maana wema waliotangulia katika malezi yao waliopewa na Mtume mtukufu wa daraja walikuwa wakimwangalia yeye namna alivyokuwa akilea. Sheikh Muharami hapa amezungumza namna ya kiongozi anavyo struggle na kupata shida juu ya kuwaongoza watu. Angalia Mtume wakati anagawa zile ngawira alivyompa yule Aqra ibn Habis na wengine wawili, alitoka mtu akatoa maneno mabaya mno kwa kiongozi wetu. Akasema hadhihi qismatun ma udila fiha, ndo ugavi gani huu? Hapa hakuna uadilifu hapa. Hadhihi qismatun ma urida biha wajhu Allah, huyu ayogawa hivi hakutaka radhi za Allah. Kumbuka haya maneno anaambiwa Mtume mtukufu wa daraja. Kama ungekuwa unaambiwa wewe mkurugenzi na mfanyakazi wako, wewe kiongozi na yule unayemuongoza, wewe mkubwa unaambiwa na mdogo, haya maneno yangeanguka vipi katika moyo wako? Kwamba ndio ugavi gani huu? Hujataka radhi za Allah, hakuna uadilifu hapa. Hizi habari zilifika kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno yalikuwa ni fundisho kwa watu. Akasema rahimallahu akhi Musa, Mwenyezi Mungu amrehemu sana kaka yangu Musa, yani mtume mwenzake. Anasema laqad udhiya akthara min dhalika fasabara, yeye aliudhiwa zaidi ya hivi, lakini yeye alisubiri na kuvumilia. Kwa maana kwamba na mimi nitakwenda nao hivi hivi, nitavumilia. Fitna zinazoingia katika jamii zikaharibu jamii ulioijenga huwa zinaletwa na huu ulimi, na sote hapa kila mmoja ana ulimi wake. Lau tutaanza kufikiria maafa yaliyosababishwa na ndimi hizi, tutahesabu mengi sana. Ndugu zangu, wema waliotangulia walikuwa wakifunga milango ili fitna isiingie. Walikuwa wakiletewa habari, wanaangalia zile aya za Qur'ani zinawafundisha nini. Katika Suratul Hujurat ambayo mengi wamenifilisi dada zangu waliokuja hapa kusoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ukiletewa habari zozote, kwanza usikurupuke, tafuta tathabut na bayana, zichambue, kwa sababu huenda zikaleta fitna, huenda kukavuruganwa kwa sababu ya habari unazozipokea. Kwa hiyo wale ambao ni masulun wanapokea habari, sio kila habari unazozipokea unazifanyia kazi au unaziamini. Kwanza unatafuta bayana. Lakini wengi waliokuwa wamefundika katika mafunzo ya Bwana Mtume walikuwa wakiifunga milango ili fitna isiingie ya kupitia maneno kama hayo. Wahab ibn Munabbih alitufundisha jambo. Alikuwa siku moja analetewa habari, anaambiwa fulanu yashtumuk, yuko mtu kule anakutukana sana. Yeye akasema kumwambia huyo aliyemletea habari, ama wajada shaitanu rasulan ghairak, kwani wewe huyu shetani katika wajumbe wote wa kuwatuma hakumpata mwingine isipokuwa wewe? Mimi najua kwamba katika jamii yetu kuna watu wanapenda majungu, wanapenda kuletewa habari, na ndio maana wengine huwa wanasema majungu kwetu ni mtaji. Lakini pia majungu ambayo wengine wameyabadilisha mpaka majina, wanaita ubuyu, wengine wanaita kisahani na majina aina hiyo yanapakwa rangi. Haya tutambue kwamba mwisho wake ni mbaya sana, kwa sababu jamii iliyoshikana, watu walioaminiana, heshima zilizokuwepo zote huenda zikavurugwa na fitna hizi zenye kuingia katika jamii kwa urahisi. Imam Shafi aliwahi kusema baada ya kuletewa habari mfano huo kwamba kuna watu wanakusema vibaya, Imamu Shafii akasema katika maneno mazuri aliyowahi kusema, akasema hivi: yukhatibuni safihu min kulli qubhin au bikulli qubhin, wajinga wananizungumza kwa ubaya sana. Fa akhsha an akuna lahu mujiba, mimi naogopa na khashia, naangalia vyema namna ya majibu nitakayoweza kujibu watu aina hao. Kwa sababu gani? Anasema fayazdadu qubhan, ninaponyamaza sisemi kitu, wewe huzidi kufanya ujinga juu yao, kona naogopa au sina la kusema, na kila wakizidi kufanya ujinga, faazdadu, na mimi nazidisha hilman, kuwa mpole na kuwa mwenye hekima. Kaudin, ni kama vile mti wa udi aliyosema Shekhe Mziwanda, yazdadu min ihraqi tiban. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, majungu hayajawahi kuwa mtaji, fitna haijawahi kutengeza, wala uheke na usabasi na ufitinishaji abadan hauwezi kuleta maendeleo kwako wala kwa hao unaowachukia. Tujitahidi kudhibiti ndimi zetu ili tufanikiwe, tuijenge jamii yetu nzuri inayopendana, iliyoshikamana na yenye heshima katika jamii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.